MCL Digital.
Mtazamaji wa MCL Digital, mimi naitwa Elia Solomon. Hii ni kona ya Mwanaspoti. Umezoea kutuona tukifanya ikiwa studio, lakini leo hii tunafanya tukiwa newsroom. Kubwa ni kuhusiana na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao unahusisha Yanga ambao wanacheza dhidi ya Alliance, lakini pia tutaangalia pambano ambayo inamhusu bondia Mtanzania Hassani Mwakinyo. Kwa kwanza tunaye Majuto Omar ambaye anazungumzia mpambano huu kwa undani zaidi.
Kwa siku hizi 5-6 hizi ambazo Mwakinyo amekuwa akitrain, kwa kweli tumeshuhudia akiwa na improvement kubwa sana, na hasa baada ya kuona kwamba mpinzani wake yupo kwa ajili ya kumaliza pambano, si kwa ajili ya kutafuta ushindi. Yupo kwa ajili ya kumaliza pambano. Kwa maana gani? Amekuwa akifanya mazoezi ya kuto keep distance Mwakinyo, ambaye Mwakinyo amekuwa na silaha kubwa sana, na unapombana ina maana anashindwa kutupa ngumi zake. Na kwa jana ambapo walikuwa wanapima uzito pale, uzito unaonyesha kwamba Mwakinyo amemzidi mwenzake kwa 0.9, ambapo mwenzake ana 69.7, Mwakinyo yeye ana 70.7, 70.9. Na hata ukiangalia ile hamasa ambayo alikuwa nayo yule Mfilipino, amekuwa yani si katika hali yake ya kawaida compare na jinsi alivyokuwa amekuja hapa nchini mara ya kwanza. Kwamba amesema tu kwamba lengo kubwa katika pambano hili ni kudumisha urafiki, na naamini baada ya pambano hili mkuu wa kambi yao ambao ni Manny Pacquiao atakuja, na amesema tu kwamba kama kutakuwa na link ambayo inaweza kaonyesha hii pambano live, basi hata ile camp ya Manny Pacquiao waweze kuangalia ile pambano. Nini anamaanisha? Kwamba ameshaona ubora wa Mwakinyo na ameuzungumzia huo ubora wa Mwakinyo kwamba anajitahidi yeye waende raundi zote 10 bila kupigwa kwa knockout au TKO. Na amejiandaa kwa sababu amesema amesafiri umbali mrefu sana kuja hapa nchini kwa sababu ya kutafuta ubingwa na si chochote.
Na mbali na Majuto tunaye pia Toba Sebastian ambaye naye anazungumzia mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Alliance dhidi ya Yanga. Mtazamo wake ukoje?
Binafsi utakuwa mchezo mzuri sana, mchezo wa kuvutia, ni mchezo ambao utakuwa na matokeo kama timu yote inaweza kuibuka na ushindi katika mchezo huu. Kwangu mimi nitaangalia maeneo machache. Kwanza, rekodi za timu zote mbili ambazo wamekutana mpaka sasa hivi. Wamekutana mara tatu, kwa maana kwamba katika FA mara moja, lakini pia katika ligi mara mbili. Katika FA Yanga walisonga mbele baada ya kushinda penalti 4-3, lakini pia katika mchezo huo ulimalizika kwa sare moja bao 1-1. Bao la Yanga bwana lilifungwa na Heritier Ebeneza Makambo ambaye sasa hivi yupo katika kikosi hicho cha Yanga. Lakini pia katika michezo miwili ya ligi, mchezo wa kwanza ulichezwa katika uwanja wa Taifa, Yanga wakishinda mabao 3, magoli yao yakifungwa na Mrisho Alfa Ngasa ambaye yupo katika kikosi hicho, Heritier Ebeneza Makambo ambaye hayupo katika kikosi hicho, Ibrahim Wajibu Migomba Ibra Kadabla ambaye yupo katika kikosi hicho mpaka sasa. Lakini pia hata mchezo wa pili ambao ulichezwa katika uwanja Sim Kirumba, kama mchezo wa leo utakavyokuwa, Yanga walishinda goli 1-0, goli hilo likifungwa na Hamisi Jocelyn Tambwe. Kwa unaweza kuona timu zote zimekuwa na challenge za kufungana, hakuna hata mchezo mmoja ambao umemalizika kwa suluhu. Kwangu nahisi hata mchezo wa leo utamalizika kwa aina hiyo hiyo ya matokeo. Lakini pia tunaona Yanga wako nyuma kwa mchezo, wanacheza mchezo wa 7 leo, kwa maana hiyo wanataka ushindi ili kuweza kusogea katika nafasi za juu. Mpaka sasa wanazungumza ipo katika timu 10 za chini, na kwa sifa ya Yanga na kwa ukubwa wa Yanga unaweza ukashangaa timu kama hiyo inakuwa katika nafasi 10 za chini. Kwa hiyo itajipapatua kuweza kusogea katika nafasi juu na nafasi za juu, na ili waweze kusogea katika nafasi za juu waweze kupata ushindi katika mchezo huo. Katika kikosi cha Yanga haraka haraka unaona wamekuwa na performance nzuri tangu kocha Boniface Mkwasa Master amekichukua kikosi hicho. Wamecheza mechi mbili, kwa maana kwamba mechi moja wamecheza pale Mtwara wakashinda goli 1-0, goli likifungwa na Patrick Sibomana. Lakini pia mchezo mwingine walicheza katika uwanja wa Uhuru zile ya JKT Tanzania, Yanga wakashinda goli 3-2 na walikuwa na performance nzuri licha ya makosa hapa na pale. Kwa kwangu naona utakuwa ni mchezo wa kuvutia na ni mchezo ambao timu yote inaweza kupata matokeo ya ushindi na ikaweza kusogea katika nafasi za juu.
Mbali na mchezo huo, tunafahamu kwamba kuna vita ya kuwania ufungaji bora Ligi Kuu Tanzania Bara. Walizoeleka kuonekana wachezaji wa kigeni wakifanya vizuri kwenye ile rank ya ufungaji, lakini wa msimu huu imeonekana kuwa tofauti. Wanaonekana kina Paul Nonga, kina Miraji wanakuja vizuri kwenye ile orodha ya wachezaji wanaowania ufungaji bora. Tunaye Thomas Ngito ambaye anazungumzia kwa undani zaidi kuhusiana na vita hii ya wafungaji.
Msimamo wa wafungaji katika ligi kuu unaona kabisa kwamba Watanzania wameanza kuamka, kwa sababu mtu kama Meddie Kagere ambaye ni mshambuliaji wa Simba lakini pia ni raia wa Rwanda hivi sasa anakimbizwa. Nikizungumza kukimbizwa kwamba anakimbizwa na mtu kama Paul Nonga ambaye ana magoli 7, na wapo yule Saliboko wa Lipuli mwenzake, yuko wa Yusufu Muilu ana magoli 5, na ukiangalia mpaka katika top 4, yani watu ambao wana magoli mpaka magoli 4 wote ni wa Tanzania. Kwa hiyo hili ni jambo zuri kwa klabu za Tanzania na wachezaji wa Tanzania kuamka hivi sasa na kuweza kuscore, kwa sababu na ni kitu kizuri tukiona kwamba kiatu kinaendelea kubaki nchini kama ilivyokuwa misimu ya nyuma huko Simon Msuva na Abdulrahman Musa ambavyo walikuwa wakifanya. Na vile vile jambo zuri pia ni kwamba Kagere hajafunga takriban mechi 2 hivi sasa, na huku mtu kama Paul Nonga anafanya vizuri. Wapo wachezaji kama Adamu Adamu na Waziri Junior wamekuwa na consistency ya kufunga mechi mfululizo. Kwa hiyo ni jambo zuri pia ili kwao. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba katika kinyang'anyiro cha wafungaji bora msimu huu kuna changamoto kubwa kwa Kagere, ajipange.
Na mtazamaji wa MCL Digital, issue kubwa kwa upande wa kimataifa tumeona raundi ya 5 ya ligi ya mabingwa Ulaya ikichezwa. Kikubwa ni comeback ambayo alifanya Jose Mourinho kwa mara ya kwanza wakiwa nyumbani akiwa na Tottenham, anayewezesha kuvuka kwenye hatua ya makundi kwenda kwenye hatua ya knockout stage. Kwenye mchezo huo Mourinho alionekana akiweka rekodi ya kuwa kocha wa kwanza ambaye anaiongoza timu kutoka England kwa awamu ya tatu akiwa na timu tofauti wanaenda katika hatua inayofuata. Lakini pia alionekana Robert Lewandowski akifunga mabao 4. Inakumbukwa aliwahi kufanya hivyo akiwa na Borussia Dortmund. Lakini pia issue kubwa ilikuwa inamuhusu nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Samatta ambaye akiwa na KRC Genk walipoteza wakiwa nyumbani dhidi ya Salzburg mabao 3-1. Mbali na kupoteza na kuondoshwa katika ligi hiyo ya mabingwa, lakini Samatta alifunga bao katika mchezo huo na kufikisha jumla mabao 3 katika mashindano hayo. Nafasi ya Genk ni ngumu kwenda hata upande wa Europa League kwa sababu hawana uwezo wa kumaliza hata kwenye nafasi ya tatu. Ukiangalia hata kama wanapata matokeo kwenye mchezo wao unaofuata, ina maana watafikisha alama 4. Ukiangalia mtu ambaye yupo katika nafasi ya tatu ni Salzburg ambao wana alama 7. Kimbembe kipo kwa majogoo wa jiji Liverpool ambao wao kwenye mchezo wa raundi ya 5 walilazimishwa sare wakiwa nyumbani dhidi ya Napoli. Licha ya kuwa na pointi 10, wanatakiwa kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo wao wa mwisho ambao watacheza na Salzburg. Matokeo ya ushindi yatawafanya wao kwenda kwenye hatua inayofuata. Kama wakipoteza, ina maana watakuwa na wakati mgumu kwenda katika hatua hiyo na huenda wakaangukia upande wa Europa League. Napoli wao watamaliza mchezo wao mwisho hatua ya makundi kwa kucheza dhidi ya KRC Genk. Hao ni machache kati ya mengi ambayo tulikuandalia. Kikubwa ni kusubscribe na kutoa comment kuhusiana na haya. Una mtazamo upi kuhusiana na hiki? Alafu sisi tutausoma ujumbe wako huo. Kwa niaba ya Tobias Sebastian, Thomas Nyitu pamoja na Majuto Omar, mimi naitwa Elia Solomon, asante.
Subscribe MCL Digital.